Rayvanny, Harmonize, Alikiba wote wametangaza wana show Canada. Wana show Canada, tour Canada. Sijua Canada kuna nini, lakini nimemwona pia Nonini kutoka Kenya ana show Canada. Sijua inawezekana Canada ikawa imeukubali mziki wetu kwa haraka au nini kinaendelea kiukweli. Lakini kwa sababu Canada pia ni taifa kubwa. Canada katoka Drake, Canada katoka Justin Bieber, imagine. Wasanii wakubwa. Kwa nimeona watu wanasema Canada taifa la Canada limetoa wasanii wakubwa. Canada sio taifa la kawaida kawaida tu kwenye mziki. Canada limepakana na Marekani, sio taifa la kawaida kimuziki. Msianze kuvidogosha vitu eti kisa Alikiba, Harmonize, Rayvanny wana show Canada, mnadogosha vitu. Oh, Canada taifa gani? Taifa gani? Bro, usiongelee vitu ambavyo hujui. Sisi tunachotaka wasanii wetu wakafanye show. Cha msingi ni wasanii kwenda kufanya show. Kiukweli we are proud kuona wasanii wetu wanazunguka. Imagine Alikiba anaenda Canada, Harmonize anaenda Canada, Rayvanny anaenda Canada. Halafu Diamond anaenda kufanya show tena Dubai, Blue Club Dubai. Ile show kubwa ile ambayo Diamond amefanya na AY. Nafikiri ndio wasanii ambao wamefanya show pale. Diamond na AY. Nafikiri ndio wasanii pekee waliofanya show kwenye ile club ya Blue Club Dubai. Sasa imagine tunapata Diamond anafanya show Blue Club Dubai, Alikiba yupo Canada, Harmonize yuko Canada, Rayvanny yuko Canada na wasanii wengine watokee wengine wanne wapo nje ya nchi. Bro, sisi tutakuwa mbali. Yaani at least wasanii wetu wao wanatoka hivi. Yaani tukiona wasanii wanatoka hivi tunakuwa na furaha. Yaani sio kila mwaka unakuta msanii mmoja wawili, msanii mmoja wawili. Nao wasanii wetu wanatoka wengi. Biashara ya muziki sasa hivi, ukifanya biashara ukafanya vizuri ndani, wewe hujafanya vizuri. Biashara ya muziki international. Yaani ulisifika unafanya vizuri kimuziki international bro. Kapige mawe nje. Nenda katafute fan base nje. Katafute connection nje. Connection haziji tukiwa ndani humu. Alikiba alisema media ilikuwa anatengeneza media alikaa kimya. Of course. Hiyo hatuwezi kupinga kabisa. Hatuwezi kumpinga Alikiba. Kiukweli swala la uendeshaji wa media ni swala gumu na ashatengeneza, ashaiweka sehemu nzuri. Lazima tuone wasanii wetu wanatoka hivi. Wa Nigeria hawakufanikiwa kirahisi. Yaani wa Nigeria unavyoona pale kina Burna Boy wanafanya show London wapi? Davido anafanya show BET na nini? Hawakufanikiwa kirahisi. Wale walikuwa wanafanya show za club kama sisi. Yaani Burna Boy, Wizkid, Davido walikuwa wanafanya show za club kama unavyoona wasanii wetu. Walikuwa wanafanya show za club wakienda nje, wakienda London club, Paris kwenye club, Marekani kwenye club, walikuwa wanafanya show za club. Leo hii Burna Boy hafanyi show tena kwenye club. Wizkid hafanyi show tena kwenye club. Davido hafanyi tena show kwenye club. Rema hafanyi show tena kwenye club. Labda akina Asake, akina Ayra Starr na Tems. So vitu haviji kirahisi. Yaani unavyoona wenzetu wanatusua kule mbele, sio kwamba walianza vufu uwanjani, hapana. Walianza kufanya show kwenye klabu. Kama hivi wanavyoenda wasanii wetu wanafanya show kwenye klabu. Walianza hivi wa Nigeria. Leo hii wa Nigeria wako wapi? Na sio mbali. Akina Burna Boy, Wizkid, sio miaka 10 tu, miaka, yani sio kwamba ni miaka 10 au mingapi, miaka 6 iliyopita, miaka 5 iliyopita walikuwa wanafanya show kwenye club. Miaka 5 iliyopita walikuwa wanafanya show kwenye club. Miaka 5 nyuma. Sio kwamba ni mbali sana, hawajaenda mbali sana. Ila tusipoamini wasanii wetu kufanya show kwenye club, basi hatuwezi kuendelea. Yaani tukimwona Diamond anafanya show kwenye club, oh, anafanya show kwenye club. Burna Boy, Wizkid, Davido, Rema walikuwa wanafanya show kwenye club kama anavyofanya Diamond. Walikuwa wanafanya show kwenye club kama atakavyofanya Alikiba na anavyofanya Alikiba. Walikuwa wanafanya show kwenye club kama anavyofanya Harmonize na atakavyofanya Harmonize Canada. Walikuwa wanafanya show kwenye club kama anavyofanya Rayvanny atakavyofanya Rayvanny Canada. Sio jambo la kushtua sana, ndio ukuaji. Sisi mziki wetu tuko mbali sana. Lazima tuanzie huku. Hatuwezi kuendelea kuwa wakubwa kama tutakataa show za kufanya kwenye klabu ndani kama alivyofanya Diamond Stuttgart. Kama tutakataa zile show, hatuwezi kuwa wakubwa. Ili tuwe wakubwa, lazima tuzithamini hizi show za kwenye klabu. Kwa hiyo we are proud, tunaona wasanii wetu wako nje mwezi wa 7, wote wako nje. Wasanii wakubwa wako nje. Diamond yuko Dubai Blue Club, Alikiba Canada, Harmonize Canada, Rayvanny Canada na mataifa mengine. Mimi nakwambia hizo ni mwanzo tu. Tunahitaji wasanii wao wengi nje hivi. Wakiwa nje wengi, kila taifa wapo, kila taifa wapo. Watu wataanza kujiuliza tu, hawa wanatoka taifa gani, mbona wanazurura? Kuzurura kwetu ndio faida.
Mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Mtembea bure huenda akaokota jambo. Kwa hiyo tusiwa criticize wasanii wetu, tusiwa criticize wasanii wetu wanapokuwa wanaenda kufanya show even za klabu, tusiwa criticize. Tunahitaji wasanii wakubwa duniani walianzia kwenye vilabu hivi, kwenye club, kufanya show kwenye club. Hatuwezi kuwa wakubwa kirahisi. Yaani hatuwezi kuibuka tu vup uwanjani ukafanya show uwanjani. Never ever. Haiwezi kuja kutokea kwenye haya maisha. Lazima tuanzie sehemu ndogo tuwe wakubwa. Mimi nawapongeza sana wasanii wetu. Tunahitaji hizi ziwe nyingi. Tunahitaji exposure. Tunahitaji. Kama sasa hivi nimependa sana Diamond anazunguka tu. Paris, kaja Tanzania, Paris karudi tena. Kaenda Paris, katoka Paris kaenda German, katoka German kaenda Ureno, katoka Ureno anaenda Dubai. Akitoka Dubai najua ataenda sehemu nyingine. Sasa imagine the way Diamond anapopata exposure, wasanii wetu wote hawakubwa wangekuwa wanafanya hivi, tungekuwa mbali. Ni furaha kwetu. Yaani lazima tufurahi. Me I'm happy. Yaani nafurahi ninapoona wasanii wetu wanazunguka nje wanafanya mashow yani. Unasema yes, sisi tulikuwa wapi? Tulichelewa wapi? Tulichelewa wapi? Man, mimi I'm happy kiukweli. Kwa hiyo lazima tuwapongeze wasanii wetu, wanajitahidi kiukweli. Yaani wanajitahidi kiukweli. Waendelee kutengeneza show ziwe nyingi nje ili tuendelee kutengeneza gap. Tuendelee kukaribia gap la wenzetu wale wametuacha. Juzi Burna Boy katupa somo kubwa. Katupa somo kubwa kwamba wasanii wetu wanajidanganya sana. Nilitolea mfano, hakuna msanii Tanzania anaweza kufanya show pale uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa pale. Sembuse London uwanjani. Hapo ndio tafasiri yake, amini kwamba sisi bado tuko mbali, muziki wetu bado uko mbali sana. Tutafanyaje tuwafikie? Lazima tufanye show za club kama hizi tunazofanya. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane next time.